Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Leo tunaendelea na somo lile ambalo linasema badilisha ulichonacho kuwa baraka. Nikasema kubadilisha ulichonacho kuwa baraka, pale pana hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kubadilisha ulichonacho kuwa na thamani. Kubadilisha ulichonacho kuwa na thamani. Alafu hatua ya pili ni kubadilisha thamani kuwa kipato, na hatua ya tatu kubadilisha kipato kuwa baraka. Siku ya leo tunaangalia kubadilisha ulichonacho kuwa kipato. Kubadilisha ulichonacho kuwa kipato au kubadilisha ulichonacho kianze kukuletea mapato. Mapato yanaweza yakawa ni fedha, mapato yanaweza yakawa ni amani, mapato yanaweza yakawa ni uchumi, mapato yanaweza yakawa ni upendo, kupata mke, kupata mume, kupata afya, kupata heshima, kupata kanisa, kupata upako. Yaani mapato ni yale ambayo unayahitaji kuyapokea. Neno mapato linamaanisha mafuasi. Mafuasi. Vitu gani ambavyo unahitaji vikufuate? Mambo gani ambayo unahitaji ya kufuate? Kuna watu wanahitaji fedha ziwafuate. Kuna watu wanahitaji mali ziwafuate. Kuna watu wanahitaji upako uwafuate. Kuna watu wanahitaji upendo uwafuate. Kuna watu wanahitaji afya iwafuate. Ili haya yote ya kufuate, inakubidi ubadilishe kile ulichokuwa nacho ili kitengeneze ufuasi, kitengeneze mafuasi. Pesa haifuatwi, pesa inatakiwa ikufuate. Mke hakufuati, mke humfuati, mke anatakiwa akufuate. Mume humfuati, anatakiwa akufuate. Mambo gani ukiwa nayo yatakusaidia mafuasi? Leo hii tuna watu ambao wanaishi katika umasikini, ni kwa sababu hawana mafuasi, hawana mafuato. Leo hii kuna watu wanaishi katika magonjwa, ni kwa sababu hawana mafuato. Leo hii kuna watu wanaishi kwenye nyumba zao hakuna amani, hakuna upendo, hakuna furaha, ni kwa sababu hakuna mafuato, hakuna mapato. Kinachokusaidia kupata mapato ni kile ulichokuwa nacho kianze kukuletea mapato. Kama unahitaji fedha, tumia kile ulichokuwa nacho kikuletee hela. Kama unahitaji amani, tumia kile ambacho unacho kikuletee amani. Kama unahitaji heshima, kile ambacho unacho ndio kikuletee heshima. Yaani watu wanafuata kile ulichokuwa nacho. Ndio maana kwenye hatua ya kwanza tulizungumza kwamba ili kuanza kujenga baraka au kuleta mapato, jambo la kwanza ni kuwa na thamani, kuwa na value. Lakini kuwa na value, kuwa na thamani sio guarantee ya kupata mapato. Narudia, unaweza ukawa ni mcheza mpira mzuri sana, lakini ukawa maskini tu vile vile. Unaweza ukawa ni muigizaji mzuri sana, mwimbaji mzuri sana, mtumishi mwenye upako, mwenye kufanya maombi watu wakapona, watu wakapokea uzima, watu wakapokea afya, lakini wewe mwenyewe ukasumbuliwa na hiyo afya, wewe mwenyewe ukawa masikini. Pamoja kwamba unawasaidia watu, lakini kile ambacho unawasaidia watu wewe mwenyewe kisi kunufaisha. Ndio maana kuna process pale ya kubadilisha kile ambacho unacho, ambacho ni thamani, kiweze kuwa kipato. Hatua ya kwanza, unabadilisha ulichokuwa nacho kiwe na value kwanza, kiwe na thamani. Ukishapata thamani, hatua ya pili inayofuata ni kuanza kutengeneza mapato. Narudia tena, umeshatengeneza thamani ya uchungaji wako, thamani ya unabii wako, thamani ya utume wako, thamani ya ndoa yako, thamani ya kipawa chako, thamani ya biashara yako. Umesha create value. Hatua ya pili inayofuata ni kutengeneza mapato. Watu wengi wanafeli hapa, wana value lakini hawana mapato.
Watu wengi wanathaminika na jamii lakini hawana mapato. Watu wengi wana value kwenye biashara lakini hawana mapato. Watu wengi wana value kwenye biashara lakini hawana mapato. Watu wengi wana value kwenye ndoa lakini hawana mapato ya ndoa. Watu wengi wana thamani kwenye makanisa, wanathaminika kweli, lakini hawapati mapato kwenye haya madhehebu. Watu wengi wana elimu. Mtu ana bachelor, ana masters, ana degree, ana PhD yake, lakini ile PhD yake haimletei mapato. Ile degree yake, ile diploma yake, ile certificate yake, ile form 4 yake haimletei mapato. Tatizo hakujua jinsi ya kutengeneza mapato. Mapato yanatengenezwa. Mapato, neno mapato ni ufuasi. Ufuasi unatengenezwa. Pesa zinatengenezwa kwa kufuata. Kwa hiyo leo nataka tuzungumze jinsi gani unaweza ukatengeneza mapato. Kwa hiyo yako mambo yatakayokusaidia kutengeneza mapato. Yako mambo 7 yatakayokusaidia kutengeneza mapato. Kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Jambo la kwanza litakalokusaidia kutengeneza mapato, jambo la kwanza ambalo litakusaidia kutengeneza ufuasi, pesa zianze kukufuata, upako ukufuate, amani ikufuate, upendo ukufuate, sijui kila aina ya kitu ambacho unahitaji, ambacho unakihitaji ili kikufuate. Jambo la kwanza ambalo linatengeneza ufuasi au mapato ni imani. Imani katika mambo yote. Jambo la kwanza ambalo linakusaidia wewe kutengeneza mapato ni imani. Imani ndiyo inayotengeneza mapato. Watu wanafuata imani. Watu hawafuati kile ambacho unacho. Watu wanafuata imani yako. Watu wanatoa pesa mahali penye imani. Watu wanaheshimu mahali penye imani. Watu wanapenda imani. Furaha inakuja kwa sababu ya imani. Amani inakuja kwa sababu ya imani. Yaani heshima inakuja kwa sababu ya imani. Watu wanakupa heshima wewe kwa sababu ya imani yako. Okay. Watu wanapokuja kwenye biashara yako na kununua bidhaa kwenye hiyo biashara, hawanunui ile bidhaa, wananunua imani ya ile bidhaa. Ndio maana katika vitu vya kuchunga kwenye maisha yako, katika vitu vya kuchunga kwenye ndoa yako, katika vitu vya kuchunga kwenye kazi unayofanya, katika vitu vya kuchunga kwenye uchungaji wako, utume wako, unabii wako, walimu wako, jambo la kwanza la kuchunga ni imani. Maana imani ndiyo inayokutengenezea mapato. Okay. Imani ndiyo inayotengeneza ufuasi. Unaweza kabisa ukawa na value kwenye mtaa unaoishi, lakini kama hawakuamini, nakwambia hakuna mtu anakufuata. Unaweza kabisa ukawa na thamani kwenye ndoa yako, mume wako anakuthamini, anakupenda, lakini ushauri wako haufuati. Kwa nini? Hakuamini. Ni kweli una thamani kwake, lakini hakuamini. Ni kweli kabisa una bidhaa nzuri, lakini watu hawaziamini, kwa hiyo hawako tayari kutoa hela. Watu wanaweka pesa mahali penye imani. Watu wanaishi na wewe kwa sababu wanakuamini. Watu wanakukimbia kwa sababu hawakuamini. Okay, angalia leo hii ambacho kinavunja ndoa nyingi za watu ni imani tu. Watu hawaaminiani. Leo hii angalia makanisa yanaparanganyika, yanapasuka. Shida ni nini? Imani. Watu hawaaminiani. Huyu anapewa nafasi, huyu hapewi nafasi. Why? Imani hamna.
Hamna imani. Kwa hiyo huyu mtu ili apate nafasi ya kutumika mahali fulani ni imani. Okay. Yesu anawaambia watu, imani yenu ndiyo itakayowaponya. Kama kinachokuletea uponyaji, mapato ya uponyaji wako, maana yake ni imani ndiyo inakuletea mapato ya uponyaji. Imani ndiyo inayoponya. Anaongea Yesu, anamponya yule kipofu, anaambia imani yako imekuponya. Yule kipofu baada ya kuponya anaambia Yesu, Yesu nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa sioni, leo hii ninaona. Anaambia hapana, hapana, imani yako ndio iliyokuponya. Yaani hata sio Yesu aliyomponya, ila imani yake ndio imemponya. Watu walimfuata Yesu maelfu kwa maelfu kwa sababu walikuwa na imani na Yesu. Wanajua kabisa kwamba kwa Yesu hapa kuna uzima, kwa Yesu hapa kuna ukombozi. Wana imani. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, bayana yasiyoonekana. Tafsiri nzuri ya imani ipo kwenye Biblia. Maana mambo ya imani haya yameletwa na Bible. Biblia ndio kitabu pekee ambacho kimeanzisha mambo ya imani haya. Kwa tafsiri ya imani ipo kwenye Biblia, kitabu cha Waebrania 11 ukianzia mstari wa kwanza pale anazungumza imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Mambo yoyote ambayo hayana uhakika watu hawayaishi. Ushauri usiokuwa na uhakika watu hawafuati. Watu wanatoa pesa mahali ambako pana uhakika. Watu wananunua bidhaa yako kwa sababu wana uhakika na hiyo bidhaa, kwamba bidhaa hii nikinunua itanisaidia. Ndio maana anatoa hela. Kama hana uhakika hatoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia kuhusu habari za imani, tunazungumzia assurance, tunazungumzia uhakika. Watu wana uhakika na kile ambacho wanakifanya, ndio maana wanakufuata. Okay, kwenye mambo ya political party, mambo ya vyama vya kisiasa kule, kwa nini kuna watu wengi wako chama hiki na wako chama hiki? Wana uhakika kwamba chama hiki kitanisaidia kwenye mambo yangu. Kwa nini watu ni Wakristo, wengine ni Muslim, wengine sijui ni Buddha, wengine sijui ni wapi huko? Why? Ni kwa sababu wana uhakika kwamba dini hii itanisaidia kwenye mambo yangu. Wana imani, ndio maana wanaifuata ile dini. Watu wanamwamini Yesu kwa sababu wana uhakika kwamba Yesu ana uwezo wa kutuponya. Okay. Ndio maana jambo la kwanza ambalo linatengeneza imani ni uwezo. Uwezo, ability, uwezo. Watu hawakuamini wewe, wanaamini uwezo ulioko ndani yako. Okay, siongee leo kwa sababu kuna mambo 9 yanayotengeneza imani. Sasa hivi huwa siandiki vitabu tena kwa kalamu, huwa nafanya kitabu kwa njia ya video. Kwa tayari kuna kitabu cha video ambacho kinaongelea mambo 9 yanayotengeneza imani. Mojawapo ni uwezo. Watu hawakuamini wewe, wanaamini uwezo wako. Kile ambacho unacho kina uwezo gani kwenye maisha yao? Kile ambacho unacho kinawasaidiaje? Ndio wanaamini. Hata kama ni kibaya kiasi gani watakifuata. As long kina uwezo wanakifuata. Leo hii angalia, watu wanapiga kelele, sijui maombi ya mafuta, sijui hayafai, maombi sijui ya maji hayafai, lakini still watu bado wanaenda tena kwa mamia, kwa maelfu, kwa malaki wanafuata. Lakini dini zinaongea, mafuta mabaya, sijui maji hayafai, lakini watu wanakimbilia. Why? Wanaamini kwamba maji haya ya mtumishi fulani haya yana uwezo wa kutuponya, wanafuata. Kwa nini? Yale maji yale yana uhakika, yana assurance. Mpendwa, usijidanganye. Mapato yanatengenezwa na imani. Kile ambacho Mungu amekupa ili kianze kukuletea mapato unayohitaji, jambo la kwanza, tengeneza faith, tengeneza imani. Ukitaka mume wako akupende, usianze kujipendesha pendesha. Oh, hapana. Tengeneza imani, atakupenda. Ndugu, usidanganywe kwamba sijui fanya hiki, fanya hiki.
Tengeneza imani, tengeneza uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mmoja mzuri, ukienda hapo sokoni utakuta wanauza bidhaa, labda ni nyanya au vitunguu au karoti au pilipili hoho. Kuna watu wengi ambao pale wanafanya ile biashara, lakini angalia yule ambaye anauza sana kuliko wengine, utagundua watu wanaamini bidhaa za huyu mtu kuliko za hao wengine. Okay. Ukienda kununua simu hapo Kariakoo, ukienda kununua simu hapo soko kuu, ukienda kununua simu hapo Kilombero, ukienda kununua simu kwenye maduka ya simu, simu ziko nyingi za aina nyingi nyingi. Kuna sijui Samsung, kuna sijui Tecno, kuna sijui Apple, kuna sijui iPhone, yani ziko simu nyingi pale. Lakini angalia, mtu anakwenda kununua kwa simu ambayo ana imani nayo. Simu hii, simu za aina hii huwa zinakaa miaka 3, miaka 4. Simu za aina hii ina hiki, ina hiki na hiki. Zote ni simu. Zote ni simu. Kwa nini asichukue tu yoyote pale? Kwa nini anachagua? Kwa sababu ana imani kwamba simu hii ndio nzuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Okay. Nafikiri kwa sababu ni sehemu ya kwanza nisizungumze sana, lakini jambo la msingi ambalo nataka nikueleze siku ya leo ambacho kinakutengenezea mapato ni imani. Hauwezi kuishi zaidi ya imani yako au chini ya imani yako, unaishi katikati ya imani yako. Kadiri bidhaa yako inavyoaminiwa na watu ndivyo jinsi utakavyoingiza pesa. Kadiri mke wako anavyokuamini ndivyo jinsi utakavyovuna baraka za upendo kwake. Kadiri mume wako anavyokuheshimu, kadiri mume wako, kadiri mume wako anavyokuamini ndivyo jinsi ambavyo atakupenda na kukuheshimu. Nataka nikueleze, tengeneza imani. Mungu amekupa kipawa cha uimbaji. Tengeneza value, kipawa chako kiwe na thamani. Baada ya hapo kitengeneze imani, kwa sababu imani ndiyo itakayotengeneza mapato. Tunaongea leo hii hapa, kuna wasanii wa muziki wanaimba nyimbo mbaya mbaya mbaya, hazifai hata kusikiliza, lakini zinaongoza kwa manunuzi. Watu wanazinunua mno, watu wana download vibaya mno, watu wanaangalia sana, hawaangalii nyimbo, wanamwangalia mtu. Kwa huyo mtu wanaangalia nini? Wanaangalia imani. Wana uhakika kwamba nyimbo za huyu mtu huwa zinatuburudisha, nyimbo za huyu mtu huwa zinatufariji. Imani. Imani ina uwezo wa kupitisha mpaka mambo mabaya. Imani ina uwezo wa kupitisha hata mambo yasiyofaa. Imani hii. Imani ina uwezo wa kupitisha mambo yanayofaa, mambo mazuri, mema. Imani hiyo hiyo. Mlango ni mmoja, ni huu mmoja wa imani, lakini unaweza kupitisha mazuri au mabaya. Watu wote dunia hii ya leo waliofanikiwa kiuchumi, kiafya, kifedha, kimahusiano, kwenye utumishi, angalia, ni imani tu, ni imani tu. Kuna mtu hapa akiongea watu wanamsikiliza, huyu akiongea wamsikilizi, maneno ni yale yale, huyu anamwamini, huyu hawamwamini. Ukienda huku kwenye madhehebu yetu huku, patokee mchango, labda kununua vyombo au kununua kitu fulani, akisimama mtumishi huyu akisema, jamani, leteni fedha tununue vyombo, watu hawapeleki hata 100. Lakini huyu akisimama akamwambia, jamani, ni hivi, kila mmoja leteni shilingi 200,000 2,000, tafuta milioni 2, 200,000 ulete hapa tununue vyombo. Wanapeleka na kiwango kabisa, wanawekewa, mlete 200,000 au 500,000 au milioni, wanapeleka.
Kwa nini? Mtumishi huyu anaaminika, huyu haaminiki. Ndio maana cha kwanza kutengeneza, tengeneza imani. Imani ndiyo itakayoamrisha watu wakuletee mapato. Imani ndiyo inayoamrisha mke wako alete upendo, alete heshima. Imani. Imani ndio inayoamrisha mtu afanye hiki au hiki. Mapato yote unayojua wewe yanaletwa na imani. Tunaongea leo hii, nenda hata kwenye siasa huku utaona tu. Kuna mtu mnaweza mkambeza, mkamtukana, lakini still watu bado wanamfuata. Why? Wanamwamini. Kuna watu mtawafanyia hila, mtawaona hawafai, lakini still watu wanamwamini huyo mtu, wanamfuata. Kwa nini? Kwa sababu wanamwamini. Kuna bidhaa hata zisemwe nini, watu watafuata tu. Kuna mtu hata mumsemeje kwenye ofisi, yani cheo atapandishwa tu. Kwa nini? Bosi anamwamini. Ah, huyu hafai, anaharibu, anapiga si watu, anaiki. Yani bosi hamsikilizi. Why? Kwa sababu bosi anamwamini. Kadiri mnavyomsema yeye anapanda cheo. Why? Kwa sababu amejua kujenga imani kwa bosi wake. Ndio maana ukitaka upandishwe cheo kazini, tengeneza imani. Mwajiri wako akuamini, awe na assurance na wewe, awe ana uhakika na wewe. Unapanda tu. Ngoja akose assurance, ngoja akose uhakika na wewe. Nakwambia hivi, utakapo hapo leo tunaongea hapa, angalia watu ambao wameajiriwa kwenye makampuni binafsi au hata mengineyo hayo. Angalia wale ambao hawapandi vyeo, angalia, yani hawaaminiki, hawaaminiki. Ndio maana hawapandi vyeo. Watu ambao hawapewi nafasi ni kwa sababu hawaaminiki. Ukiona upewi nafasi, labda ni kwenye dhehebu, kwenye kanisa, au serikalini, au kwenye kampuni, au kwenye jamii, au anywhere, ni kwa sababu hawakuamini hawa watu. Wanajua unaweza kufanya, wanajua unaweza kufanya, lakini hawakuamini. Huyu mtu huyu, nafikiri kuna mahali atatuuza huyu mtu. Wanajua kabisa una uwezo, lakini hawakupi nafasi. Why? Hawakuamini. Ndio maana jambo la kwanza, tengeneza imani. Wanajua kabisa hii dawa inaponyesha, alafu hawanywi. Kwa nini? Hawaamini. Tunaongea leo hii hapa, kumekuja hii chanjo ya corona. Kuna wengine wanatumia, wengine hawatumii. Sisi kwetu Tanzania hatuitaki. Why? Hatuiamini. Hatuiamini. Hatu kabisa. Tunaambiwa ndio imewasaidia watu huko, imewaponya, lakini hatuitaki. Why? Hatuiamini. Bwana asifiwe sana. Hatuko tayari kutoa hela zetu kwa ajili ya ile chanjo. Why? Hatuiamini ngo. Bwana asifiwe sana. Mapato yanaletwa na imani. Ukitaka kuwa tajiri, jambo la kwanza, tengeneza imani kwa watu. Ukitaka kuwa na heshima, watu kuheshimu, jenga imani, watakuheshimu. Ukitaka mapato ya upendo, jenga imani, watakupenda. Ukitaka Mungu akupe upako wa kuponya viwete, kuponya vipofu, kuita mvua, Mungu hakuamini. Kuna vitu Mungu hakupi kwa sababu hakuamini. Kuna watu wanasali kisa Yesu aliwaambia ombeni lolote mtapewa, alafu Mungu hawapi. Kwa nini hawapi? Mungu hakuamini. Huyu mtu nikimpa mali huyu ataumiza hawa wengine, kwa hiyo hakuna kumpa mpaka saa awe na uwezo wa kuwatetea hawa wengine, ndio nitampa mali. Kuna watu wanafunga na kusali, Mungu hawafanikishi. Why? Mungu hawaamini hawa watu. Tuongee tu kweli, leo hii tunaongea hapa. Kuna watu wakipata nafasi ya juu, tumeisha, tumeisha. Tanzania hii. Kuna watu wakiwa rais hapa, tumeisha, tumepotea. Kuna watu tunaona hii akiwa tu mkuu wa mkoa, tumeisha.
Bwana asifiwe sana. Na Mungu haruhusu kwa sababu anajua huyu mtu nikimpa huyu ataua wengine, ataonea hawa. Kwa ili Mungu akupe, cha kwanza Mungu akuamini. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona unapewa uongozi na watu, ujue si kwamba hamna wengine, kuna wengine, ila wewe umeaminika. Ukiona umepewa nafasi ya uongozi sijui wapi, sijui wapi kule, ujue ni watu wamekuamini, sio kwamba hamna wengine, wengine wapo. Ukiona umepewa ukuu wa mkoa, sijui ukuu wa wilaya, sijui katibu kata, sijui katibu tawala, sijui ubunge, sijui, sio kama kuna wengine hawapo, kuna wengine wanafaa, lakini wewe umeaminika. Tunza hiyo imani, tunza hiyo imani. Umepewa ukuu wa mkoa, tunza hiyo imani. Ukuu wa wilaya, tunza hiyo imani. Umepewa uchungaji, sio kama hao wengine hawawezi, wanaweza, lakini kwa muda huu wewe ndo umeaminika. Tunza hiyo imani, utavuna vingi sana. Umepewa umeneja kwenye kampuni, umepewa cheo, si kwamba kuna wengine ambao hawawezi, wanaweza, lakini kwa muda huu wewe ndo umeaminika. Tunza hiyo imani. Si kwamba huyu baba hajaona mtu mwingine kumuoa, ameona, wapo, lakini kwa muda huu wewe ndo umeaminika kuwa mke mwema, wewe ndo umeaminika kuwa mume mwema. Tunza hiyo imani, utavuna vitu vingi sana vizuri kwake. Usiharibu imani ya watu wanaokuamini. Kumbuka, mafanikio yako yako mifukoni kwa watu. Mafanikio yako yako mioyoni kwa watu. Mafanikio yako yapo kwenye akili za watu. Mafanikio yako wewe yapo kwenye nafsi za watu. Mafanikio yako wewe anayo Mungu. Bwana asifiwe sana. Usije ukajisikia wewe ndo kila kitu. Wewe sio kila kitu, ni imani tu. Watu wamekuamini, usivunje imani kwa hao watu. Siku nyingine nikawa nimeenda kununua mafuta fulani hivi ya nywele yanaitwa Vestiline. Ni shilingi 1000 tu ya mafuta. Nikaenda pale, yule ndugu akaniuzia shilingi 1500. Wakati kila siku huwa nayanunua shilingi 1000. Imani yangu na ile duka ilishuka, nilihama ile duka. Nilihama. Kwa hiyo ikawa naenda duka lingine ambalo kule hawaniibii, kule hawanifanyii uhalifu, hawanizulumu. Kwa hiyo kama pale nikikosa, huyu ni mbadala. Kuna watu leo hii biashara zao ni mbadala kwa sababu tu ya kuelekeza tamaa ya uwizi, utapeli. Imani ikiondoka, wanahama, wanahamia kwa mtu mwingine. Yule ndugu pale anapoishi alianzisha duka lake, halina hata miezi 6. Wao mtaa wote ulihamia kwake, wote. Yule ndugu alijenga imani kwa watu. Huyu ambaye kila siku anaibia watu, anatapeli watu, anawadhulumu watu,